Kwanza nashukuru sana waandishi wa habari kwa kuja katika tukio hili kwa haraka. Tuko kwenye eneo hili kama mnavyoona, basi letu zuri la mwendo liendayo kwa kasi limepata ajali hapa, na chanzo cha ajali afande wetu Mlilo ambaye ni ZPC atatoa taarifa ya kina, lakini kwa ujumla ni kwamba kijana mmoja ambaye alikuwa anaendesha pikipiki amefariki na ameshapelekwa hospitali kwa ajili ya kuhifadhiwa. Kwa hiyo kwenye basi bado hatujapokea taarifa yoyote kuhusiana na majeruhi, lakini basi kama mnavyoliona, na hii inanifundisha mimi kama mkuu wa mkoa kwamba sasa kuna haja ya kuja na agenda kubwa sana kuhusu haya mapikipiki ambayo yanapita yanakukatisha kwenye barabara ya mwendo kasi. Nilikwisha sema tangu mara ya kwanza kwamba sio vizuri sana mtu yoyote kupita kwenye mwendo kasi hii bila kupata kibali cha watu wenyewe. Na sasa inaonekana bado hiki Kiswahili hakijaeleweka vizuri, kwa sababu leo hii gari hili tayari ni la mamilioni. Hasara iliyosababishwa ukiachana pia na dereva mwenyewe na vitu vingine ni kubwa sana. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwa Watanzania wote kwamba tuache tabia ya kupita kwenye barabara ya mabasi yaendayo kwa kasi kama hauna kibali maalum cha kupita kwenye njia hiyo. Hizi ndio njia ambazo zinatusaidia sisi ambao tunakwenda kwa haraka kwa kutumia mabasi haya. Kwa ajali hii kama unavyoiona hapa ni kwamba hata mkienda kisheria, manake lazima pikipiki itakuwa ilikatisha kwenye barabara hii, na mwisho wa siku ndio vikakutana na basi hilo na ikawa ni ajali. Kwa hiyo niendelee kusisitiza kabisa kwamba hii tabia ya watu kukatisha kwenye barabara hii haifai. Na kuhusiana na majeruhi na kila kitu, afande ambaye ni kamishna wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam ambaye pia tupo naye hapa, Afande Muliro, atatoa taarifa ya kina na maonyo mengine yanayohusiana na masuala haya katika barabara hizi.
Kwanza mimi naitwa Chimbai Hassan Nasoro na ni mwenyekiti kata ya Mwananyamala bodaboda shirikisho. Tukio lilipotokea kama unavyoona nyuma hapo, lakini kawaida hizi gari za kwenda huku zinakokwenda nani DIT zilisimama. Kwa hiyo bodaboda alichokifanya yeye ni kukuja moja kwa moja kufanyaje na kukunja kwenda Lumumba. Ndio tukio lilipotokea hapo.
Alikuwa anatokea upande upi anaelekea Lumumba?
Yeye alikuwa anatokea huko huko alikotokea, jana anatokea huko nani Ufaya huko, anaingia Lumumba. Na hii mwendokasi kwa kuwa gari zingine zilisimama, yeye akafanyaje? Akaingia mashine, wakati huo mwendokasi na yeye ishafika. Kwa hiyo kilichofanyika ndo kasagwa hapo. Na mimi mwenyewe ndo nimemtoa jamaa. Kwa hiyo jamaa naambia tu bodaboda wenzangu tusipite mwendokasi. Mwendokasi ni hatari, mwendokasi inaua. Nimeshuhudia, sijawahi kuona maiti ya namna hiyo, ndo mara yangu ya kwanza.
Amefariki papo hapo.
Alikufa muda mrefu pale pale. Alikufa muda mrefu pale pale.
Alikuwa amebeba abiria au alikuwa peke yake?
Alikuwa peke yake. Mimi ndo nimemtoa jamaa na nimemwona akiwa peke yake, na nimekagua gari karibu yote sikuona mtu mwingine.
Asante sana.
Lakini jambo jingine labda kwa kuongezea, Mama Samia ni msikivu. Tunaomba watu wa fire hawa wapewe vitendea kazi ili tukio haliwezi kuwa zaidi ya masaa 3 au mawili. Kilichotakiwa kifanyike nini? Wanakuja na vifaa vyao, kama ni kreni, kama ni winchi, gari inainua, tunatoa miili. Mtu akishakufa ubinadamu unabaki pale pale. Ubinadamu unabaki pale pale. Kwa hiyo mambo mengine, asante sana.
Asante sana.
Tunaomba afanye hivyo.